Ndio mara yangu ya kwanza kabisa kufika kwenye kanisa hili kama mchungaji mlezi. Tumefika mara nyingine, tumekuwa na eventi za harusi, tumekuwepo hapa, lakini leo kama kwenye ibada kama baba mlezi ndio mara yangu ya kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ninawaahidi haitakuwa mwisho leo, nitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kazi niliyoiona ni kazi nzuri, ni kazi inapendeza, ni kazi ambayo inaendelea vyema. Nimesikia na mipango yenu. Hongereni, tumikeni pamoja na mtumishi wa Bwana. Sema amina. Sisi tumeletwa hapa kumsapoti mtumishi wa Mungu maono aliyonayo, kwa sababu Mungu hasemagi na watu wote, anasema na mtu mmoja. Anapoyashirikisha yale maono, yapokeeni, yatendeeni kazi, mtauona mkono wa Bwana. Sema amina. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tupungiane mikono hivi. Kama hujui jina langu, mimi naitwa Mchungaji Jacobo Dandi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mchungaji wa kanisa la EAGT Bonde la Baraka. Tuko hapo kona ya kwenda Matongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokutambulisha mama na mke wangu ni huyu hapa. Tuko naye tunaendelea na huduma vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika jimbo hili Mungu ameona ninastahili nimtumikie kwenye nafasi ya katibu wa jimbo na msaidia askofu kumwandikia nyaraka mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Miutasari ya vikao ninamsaidia, lakini kazi ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kama sisi tunavyomsaidia askofu, na ninyi wazee wa kanisa na mashemasi na washirika wote, msaidieni mchungaji kuhakikisha kwamba maono aliyopewa na Mungu aliyemtoa Arusha mpaka kumweka hapa, Bwana Yesu atusaidie sana, yapate kutimia kwa vile viwango vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe baraka kwa mchungaji, msikilize, mtii, mheshimu. Semeni amen. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo tutakuwepo pamoja nanyi siku ya leo. Sema amen. Na ninazileta habari njema, habari njema za Yesu Kristo. Sina habari zangu mimi, haleluya. Sina habari za mtu, nina habari za mwanaume mmoja tu anayeitwa Yesu, ambaye amesema tuenende ulimwenguni pote tukaihubiri Injili na kuwafundisha yote, kuyashika yote niliyowaamuru. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haleluya. Kwa hiyo nina ujumbe huu ambao Bwana ataenda kusema nasi katika siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nakuja sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda katika ujumbe. Nashangaa sana kila mchungaji alipokuwa anasimama kuna vitu anavizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambavyo na mimi nilikuwa navyo. Nikasema huyu jamaa mbona anaanza kunivurugia na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema sasa labda huu sio ujumbe ambao Bwana amenipa. Bwana akaniambia hiyo, hata kama amezungumza yote, neno la Mungu ni neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kujifunza somo linasema kwamba misingi ya imani yetu. Misingi ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtumishi wa Mungu alisema kwamba unavyotuona sisi watumishi wa Mungu tumelelewa katika misingi ya imani na wale watangulizi wetu, wazee wetu wa imani, mpaka tukafika hapa, na tunataka hiyo misingi ambayo tumerisishwa, misingi ya kimungu kabisa ya kiroho, tuendelee kuipandikiza katika vizazi vyetu, ili sisi tutakapokuwa tunaondoka tuache hiyo misingi inaendelezwa. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu katika nyakati tulizo nazo ubomoaji au uvunjaji wa misingi ya Mungu umekuwa kwingi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wamefika wanaleta vitu ambavyo Yesu Kristo hata mitume na manabii hawakusema. Haleluya. Nipe ushirikiano. Haleluya, haleluya.
Na Biblia imesema kwamba tumejengwa juu ya misingi ya mitume na nini na manabii, na Yesu Kristo ni jiwe kuu la nini? La pembeni. Kwa hiyo tutakapojenga katika misingi kama hiyo, tutaenda sawasawa na agizo na kusudi la Mungu alilowaambia tuishike ile misingi ili tuwe salama, tuwe na baraka katika maisha haya tuliyo nayo, lakini pia tukaurithi na ufalme wa Mungu. Haleluya! Kwa sababu tukishika misingi hii hatuishii hapa tu kufurahia hapa. Kuna maisha mengine ambapo Bwana kwa wakati wake atakapotutwaa tunaenda kufurahi pamoja na Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba nimshukuru.